Mungu ni mwema kila wakati. Mada yetu ni siri ya ndoa, siri ya ndoa katika familia. Leo vigeregere, kesho isiwe kelele. Siri ya ndoa katika familia, leo vigeregere, kesho isiwe kelele. Na somo linalotuongoza ni kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 hadi wa 32. Au wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa. Siri hii ni kubwa. Ndoa ni siri iliyo kubwa. Sisi Bukoba waga tuna methali inayosema ekiriza omugore kibakitali waiba kilio wabo. Kinachomfanya mwanamwali atoe machozi huwa akiko kwa mme wake mtarajiwa, bali nyumbani kwao. Kwa wasichana hawa wadogo wasioelewa, Bukoba zamani mwanamwali kutoa machozi ilikuwa ni sifa. Wakati anaenda kuolewa ilikuwa ni sifa kubwa, na watu wamesema amependeza, ametoa na machozi. Siku hizi machozi hamna. Na zamani kama atoi machozi wanamwimbia nyimbo za masikitiko za kumfanya atoi machozi, na wakiona atoi machozi wanawake wanamkaribia wakiwa wamejifunika kanga zao, wanapitisha mikono, wanaanza kumfinya ili aweze kutoa machozi. Kwa hiyo ndoa ni kama kukatakata vitunguu, ingawa mtu anatoa machozi lakini anaendelea kukatakata. Ndio maana anasema siri hii ni kubwa. Kinachomfanya mwanamwali aliye machozi lakini arudi nyumbani, siri hii ni kubwa. Naomba turudie, siri hii ni kubwa. Ni kama vipande viwili vya mkasi, chochote kinachopita katikati pale kinakatwa. Siri hii ni kubwa. Kuna mmoja aliwahi kuuliza, sijapata jibu, kwa nini kwa kawaida mwanaume anavaa suti nyeusi na mwanamwali anavaa vitu vyeupe vyeupe? Hilo talijibu baadaye siku nyingine. Ndoa ina changamoto zake, ni kama mzinga wa nyuki. Nyuki wengine wanatoka, wengine wanataka kuingia, wengine wanatoka, wengine wanataka kuingia. Kuna baba mmoja, mke wake alikuwa anaimba, yeye kichwa akakiweka nje ya dirisha. Huyu akasema, vipi ninapoimba mbona kichwa unaweka nje ya dirisha? Akasema, namna unavyoimba nataka majirani wasifikiri kwamba nakupiga. Alikuwa anaimba vibaya, lakini mume wake alikuwa ampatie support, kumtia moyo. Kwa hiyo tutaona katika mafundisho haya ya ndoa yatachukua muda kidogo. Tutaona mambo 50 ambayo lazima usiyachukulie poa. Ukiyachukulia poa inakuwa kelele. Wengine wakiolewa wanaimbiwa nyimbo nzuri sana, na baada ya muda labda wanasutwa na wakwe ama wanasutwa na mawifi. Kwa hiyo wananunua kanga imeandika maneno, wanajifunga, wanapita mbele ya mawifi. Labda kanga imeandikwa leo vigeregere, kesho kelele. Sasa leo nataka tuone mambo kadhaa ambayo yanasaidia kutokuwepo kelele katika ndoa. Kuna askofu mmoja alipopata pete ya uaskofu alimwendea mama yake akamwambia, mama, nimepata bonge la pete. Mama akatoa pete yake akasema, isingekuwa pete hii ya kwako usingeipata. Kwa hiyo pete inazaa pete. Naomba mwambie jirani yako, pete inazaa pete. Kuna mtoto aliulizwa, hivi baba yake alipokuwa kwenye kitanda cha mauti alisemaje neno la mwisho? Akasema baba hakuwa na neno la mwisho, Maana mama alikuwepo. Na kuwepo ni jambo muhimu katika ndoa. Ndoa, Baba Mtakatifu amesema ndoa ni liturujia. Naomba turudie, ndoa ni liturujia. Baba Mtakatifu katika kitabu chake Furaha ya Upendo anasema lugha ya mwili ni ishara za upendo zinazoonekana katika maisha yote ya ndoa. Kwa pamoja vinakuwa ni mwendelezo wa lugha ya kiliturujia usiokatishwa, na maisha ya ndoa yanakuwa liturujia kwa namna fulani. Nilitoa semina kwa wanandoa Arusha, wakasema wakina mama wakawa wanaelezea wanavyoifahamu ndoa, na wakapendekeza wakasema ndoa iwe kama liturujia. Nitasema kwa mafumbo kidogo. Sema ndoa ni liturujia. Tunaelewana? Ndoa ni liturujia. Tuko wote. Mwambie jirani yako ndoa ni liturujia. Kwa hiyo kinachoendelea katika ndoa, nafikiri mnanielewa, kiwe kama liturujia. Wakasema wanawake katika semina hiyo, liturujia huwa ina kwaya, liturujia huwa ina kwaya, na liturujia huwa ina mishumaa, liturujia huwa ina mishumaa. Tunaelewana? Nafikiri mmeelewa kwa wakubwa. Sasa point ya kwanza, mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Tunasoma haya maneno ambayo hayahusu Yesu Kristo akuwa mwanandoa. Marko sura ya 6 mstari wa 4. Yesu akawaambia, nabii akosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Kwa hiyo watu wakioana wakazoeana, mwingine anaweza akamchukulia poa. Usimchukulie poa mke wako, usimchukulie poa mme wako. Miaka ya kwanza ya ndoa waga unasikia mwanamke na mwanaume anaimba, labda anatoka sokoni anakuja anaimba, malaika nakupenda malaika, malaika. Miaka ya kwanza ya ndoa, nakupenda malaika, mimi nifanyeje, ila mwenzio nashindwa na hiyo ni miaka ya kwanza ya ndoa. Baada ya mambo yameshabadilika, nyimbo zinabadilika. Shauri yako, shauri yako, nenda roza zena wangu, ni uwe mtu mama, dhambi kwa Mungu mama. Ile aliyekuwa anaimba malaika nakupenda inakuwa ni shauri yako. Nataka kusema mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Yaani umthamini, umshukuru, umpongeze. Umshukuru, umthamini, umpongeze, usimchukulie poa. Kwa sababu kuna wakati utamkosa. Ipo siku utamkosa kumwambia samahani, ipo siku utamkosa kumwambia nashukuru, ipo siku utamkosa. Ukiwa nawe usimchukulie poa, usimchukulie poa, uendelee kumthamini. Kwa hiyo ukimchukulia poa, patakuwepo na kelele, patakuwepo na kelele. Kuna baba mmoja alikuwa anazungumza na wanaume wenzake, mke wake yuko huko, anawaambia watoto, sema sikiliza baba yenu anavyoviongea, kuna pointi, kuna point huko. Kama kuna point amesoma gazeti la Kiongozi. Sasa anamchukulia poa. Mthamini, mthamini, kuwa na sense of value, kumthamini na umshukuru na umpongeze. Akipika chakula kivizuri mpongeze, na huyu akifanya mambo mazuri mpongeze, akileta pesa mpongeze, akilipa karo mpongeze. Yani mthamini katika maisha, kwa sababu huyo ndio huyo uliomchagua. Watu wengine wanakuwa na heshima nje ya nyumba, lakini nyumbani hawana heshima. Unaweza kukuta yuko gurioni amemgusa mtu, labda amemgonga tu, sema samahani, samahani, nimekugonga, samahani, samahani, nisamee, nisamee. Akiwa nyumbani akaoga, shida yenu Shida nyingine kuweka na nini nyumbani anachokitenda huko nje si cha anachokitenda nyumbani. Mthamini mwenzi wa ndoa, usimchukulie poa. Ipo siku utamkosa. Ipo siku. Baba mmoja alikuwa amefiwa na mke wake, alisema sentensi ambayo ilikuwa inaumiza. Alisema, alimwambia mke wake, yani maiti anazungumza na maiti, angesema ungekuwa na dakika 5 zingine za kuishi ningekwambia yote. Ungekuwa na dakika 5 nyingine za kuishi ningekwambia yote. Lakini hayupo tena umwambie yote, hayupo tena umwelezee yote. Kwa hiyo ukiwa naye mthamini, ukiwa naye usimchukulie poa. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo naomba. Wanasema mazoea huleta dharau. Mazoea huleta dharau. Hata Bwana wetu Yesu Kristo walimdharau kwa sababu walimjua alivyokuwa anachota maji, wakasema huyu si mwana wa seremala. Walimzoea. Mazoea huleta dharau, lakini na mazoea yanaleta upofu. Mwenzi wa ndoa usimchukulie poa. Pointi ya pili, Mungu usimchukulie poa. Mungu usimchukulie poa. Mungu asipoijenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi bure. Mungu asipoijenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi bure. Kuna kijana mmoja aliniambia akasema, Father, nimepata mchumba. Akasema, ha, niambie yukoje? Akasema yuko smart. Nikasema anaongea Kiingereza? Akasema hapana Father, anaweza akacheka kwa Kiingereza. Sasa akasema niambie sifa zake. Akasema Father, ana umbo la yai machoni. Sasa umbo la yai nilikuwa sijui vizuri. Akasema okay, akasema tuandike 0. Akasema ana miguu ya chupa. Akasema tuandike 0 ya pili. Akasema Father ana shingo ndefu kama ya twiga. Akasema weka 0 ya tatu. Akasema Father ni msomi. Akasema weka 0 ya 4. Akasema anatoka familia ni wazuri wana kipato cha juu. Sema weka 0 ya 5. Sema sifa nyingine akasema ni mtu wa watu. Akasema weka 0 nyingine. Sema sifa nyingine, akasema Father ni mcha Mungu. Akasema mbele ya 0 zote weka moja. Ana thamani zaidi ya milioni 1. Weka moja. Yaani huko kucha Mungu, kuwa mcha Mungu kunafanya vitu vingine viwe na maana. Ni mcha Mungu. Ninachowaomba katika maisha ya familia na maisha ya ndoa, msimchukulie Mungu poa. Kitendawili tatu tatu mpaka Ulaya. Tatu tatu mpaka Ulaya. Naomba jibu, kama hamna jibu naomba mje. Tatu tatu mpaka Ulaya. Naomba jibu jamani. Kama hamna jibu na mwenye jibu ndio mama. Mafiga, asanteni sana Mafiga, Mafiga. Hiyo ni kitendawili cha watu wa Sumbawanga wa Fipa. Lutatu lutatu ku Ulaya, tatu tatu mpaka Ulaya, ndivyo Wafipa wanavyosema. Sasa mafiga, na ndoa ina mafiga matatu, ina mme, ina mke na Mungu. Ndio maana tunasoma katika Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11, Bwana Yesu alialikwa harusini. Yesu alikuwepo harusini, na Yesu, sisi tunaamini kwamba Yesu ni Mungu, alikuwepo. Ndoa yako Mungu ni partner, yaani ndoa ni ya watatu, mme, mke na Mungu. Ndoa bila Mungu mambo hayaendi. Unamhitaji Mungu katika maisha, aibebe ndoa yako. Asipoibeba ndoa yako utaenda mambo mengine. Kwa hiyo maana tunasema familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Mimi mtu akinieleza nina tatizo katika ndoa, nauliza mmesali? Umefunga? Umelala hata sakafuni unasali? Kwa hiyo familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Na ukiangalia familia yoyote ambayo imekuwa na misukasuko mikubwa sana, angalia betri ya sala, utakuta iko very low. Betri ya sala. Je, asubuhi wanasali pamoja? Jioni wanasali pamoja? Kuna katoto kalimuuliza mama yake, hivi mama, nifikishe umri wa miaka mingapi na mimi niache kusali kama baba alivyoacha kusali?
Familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Mnamhitaji Mungu. Moyo wa binadamu unahombwe, moyo wa binadamu una utupu, moyo wa binadamu una utupu ambao haujazwi na chochote, haujazwi na mali, haujazwi na heshima, haujazwi na mamlaka, unajazwa na Mungu. Ndio maana Mtakatifu Augustine alisema, umetuumba kwa ajili yako, atutulii tutatulia katika wewe, atutulii tutatulia katika wewe. Mungu, tutatulia katika Mungu. Tunamhitaji Mungu. Kwa hiyo familia yako ni kanisa dogo, ni kanisa la nyumbani, domestic church. Na muwe na madhabahu na karutare mahali pa kusali katika familia yenu. Ndio maana ukienda katika familia ya Mkristo utaona ishara kwamba hii ni familia ya Mkristo. Katika familia wengine wanaweka picha, utakuta picha ya Diamond, Mr. Nice, wachezaji wa kina Pele, wachezaji wengine wa kina Lakini walau tukuta hata picha za watakatifu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mtakatifu huyu, licha ya kuweka picha za wanamichezo na wanamuziki, inaonyesha hii nyumba ni kanisa. Tusimchukulie Mungu poa. Mungu ni mfalme wa falme. Naomba niwaambie kitu kingine katika mambo haya, nitakitaja tu kwa kukigusa. Kwa mfano, Mungu ni mfalme wa falme. Hata tunapotoa sadaka zetu na zaka zetu, unasikia mtu anakuambia samani, hivi una change ya sadaka? Nisaidie change ya sadaka. Yaani fikiria huyo mfalme wa falme anayeimarisha ndoa yako, unasikia change ya sadaka. Nisikia wanaume wawili wanaongea, mmoja akasema mimi Pasaka hii nitatoa kwa Mungu 50,000. Huyu akasema 50,000 zote? Ni baba yako? Huyu akasema ndio, ni baba yangu. Akasema mbona watu wanatoa 50,000 kwa nyumba ndogo? Si kwamba inaenda kujenga familia ama ndoa, inaenda kuharibu ndoa. Sasa naomba Mungu tusimchukulie poa, huyo mfalme wa wafalme tusimchukulie poa. Anailinda familia yako, anaitetea familia yako. Na kwa Wakatoliki huu mwaka ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Yosefu ni msimamizi wa familia. Yosefu ni msimamizi wa kanisa. Yosefu ni msimamizi wa wenye mimba. Ukiwa na mimba, kwa nini usiombe baraka na neema? Tunasali katika sala ile ambayo inakuta hata katika Biblia. Naomba tusali pamoja. Salamu Maria, neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Inatosha, inatosha. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa hiyo omba ukiwa na mimba, tumbo lako libarikiwe na mzao wa tumbo lako afanye nini? Abarikiwe. Wazazi, mnayo baraka ya kuwaombea watoto, waombeeni watoto wenu. Mtakatifu Monica alimwombea Augustine akabadilika. Msimchukulie Mungu poa katika familia, msimchukulie Mungu poa. Hiyo ni point muhimu. Sali sala za asubuhi, sali sala za jioni, msimchukulie Mungu poa. Na hapa ningependa niongeze, ningeomba niongeze, usichukulie neema poa. Neema usichukulie poa. Hiyo ni pointi yetu ya tatu. Neema usichukulie poa. Sakramenti ya ndoa ni sakramenti ambayo inampa mme na mke neema ya kudumu pamoja na kulea vizuri watoto wao. Neema. Sakramenti ya ndoa inampatia mme na mke neema. Sasa Mkristo unaweza ukauliza, kuna watu walifunga ndoa, baada ya miaka 5 ndoa ikaharibika, wakaenda serikalini, labda pakuwepo na taraka. Sisi huku hatuzungumzii sana taraka, tunaelewana? Sasa hivi hawakupata neema? Hivi hiyo ndoa ilipofungwa pakuwepo na neema? Hilo ni swali kubwa, lakini kuna kitu naomba niwaambie, shirikiana na neema ya Mungu. Mungu anatoa neema, lakini lazima ushirikiane na neema ya Mungu. Huku tuna methali inasema, Mungu mbera nagawe utaireo. Mungu nisaidie, na wewe unaweka nguvu zako kushirikiana na neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu usiichukulie poa, lazima ushirikiane nayo. Hata binadamu ni neema ambayo imeumbwa.